Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Leo nitaomba nikuletee mambo 8 ambayo nimeweza kufikishwa kwenye meza yangu ya michezo, mambo 8 yanayohusiana na huyu kocha mpya wa YANGA Sports Club raia wa Burundi CEDRIC KAZE. Ni mambo ambayo kidogo ni nyeti, ni mambo 8. Naomba unisikilize mwanzo hadi mwisho, ukisikiliza moja badala ya lingine, mambo 8 ambayo ni nyeti yanayohusiana na kocha CEDRIC KAZE, na habari hii imetoka kwa Mti Mkavu. Je, Mti Mkavu, mambo haya 8 ni kweli yana ukweli ndani yake? Basi nisikilize mwanzo hadi mwisho, utaweza kupata pointi muhimu, alafu pia utashare maoni yako kwenye comment, I mean comment section. Jambo la kwanza, amezaliwa Bujumbura, Burundi mwaka 1980 chini ya wazazi wake ambaye ni Deo Bigirimana lakini pia na Suavis Shirimana. Wazazi wake ni Deo Bigirimana lakini pia na Suavis Shirimana. Jambo la pili kabisa ambalo ni nyeti kuhusiana na kocha mpya wa YANGA CEDRIC KAZE, jambo la pili ni kwamba amecheza mpira kama attacking midfielder. Amecheza mpira kama attacking midfielder kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2004. Mechi kubwa sana ni final ya Kagame Cup 2002 Zanzibar dhidi ya Simba, wakafunga akiwa na Prince Louis Rwagasore FC. Ni kwamba mechi ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni finali ya Kagame Cup 2002 Zanzibar dhidi ya Simba, wakafunga akiwa na Prince Louis Rwagasore FC. Lakini pia jambo la tatu hapa ni kwamba ameanza kufundisha soka kama kocha msaidizi hapo hapo kwenye timu yake ya Prince Louis Rwagasore FC 2005. Baadaye akawa head kocha hapo hapo. Alikuwa head kocha, alianza akiwa kama kocha msaidizi 2005 kwenye timu ya Prince Louis Rwagasore, lakini pia baadaye akawa kocha mkuu hapo hapo kwenye hiyo timu. Lakini pia jambo la nne kuhusiana na kocha mpya wa YANGA CEDRIC KAZE ni kwamba msimu uliofuatia 2006 alijiunga na Atletico FC kama kocha msaidizi, na baada ya hapo akawa head kocha kwa misimu minne mfululizo, ambapo msimu 2010 2011 aliweza kuchukua ubingwa wa Burundi na akawa kocha bora wa msimu. Ya 2010 na 2011 aliweza kuchukua ubingwa wa Burundi na akawa kocha bora kwa msimu. Pia jambo la tano, msimu uliofuatia 2012 alijiunga na Mukura FC ya Rwanda baada ya kocha Emmanuel Lunyemesha kufanya vibaya pale. Katika Mukura FC alifanya vibaya kwa kucheza mechi 11 na kufungwa 7 na kufanya timu iwe mkiani, ndiyo ikafanya win-win situation, akaacha kazi na kwenda Ulaya. Pia namba 6, amefundisha academy toka wakati huo mpaka sasa alipokuja Dar es Salaam, na hapa inamaanisha kwamba hajafundisha club kwa ushindani kwa kipindi cha miaka 6 mfululizo. Namba 7, mwaka juzi katika usaili alichaguliwa na viongozi wa SIMBA kuwa miongoni mwa watakaokuwa wasaidizi wa Uchebe wakati wa mchakato, ila kocha Patrick Aussems alisema kwamba Dennis Kitambi ni bora zaidi kuliko huyo kutokana na kumzidi vitu vingi sana. Lakini pia 8 na mwisho ni kwamba mahojiano ya mwisho wakati anakuja Dar es Salaam via Maulidi Kitenge alisema kwamba hawaahidi wanayanga ubingwa msimu huu, bali anawaahidi mpira mzuri uwanjani. Lakini pia mdau wa michezo Mtimkavu anamalizia kwa kusema hivi, kiti cha kubeba watu airport kilibebwa na mafuriko ya mto Msimbazi ambao madhara yake yameenda Jangwani. Mambo ni moto, mambo ni fire. Je, kuhusiana na jambo hili utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.